Naitwa Lydia Justo Mushi, mzaliwa Kilimanjaro, mkazi wa Mianzini.
Nini ambacho kimetokea kwa mwanao Light?
Sielewi wala sijui. Jana tulikuwa wote hapa ndani. Kwanza tulikuwa tuna msiba wa mama mkubwa kwa Mama Riverside. Kwa tumejiandaa mimi, dadangu yule pale, mama na mdogo wangu yule pale, tunajiandaa kuondoka. Kaja nyumbani hapa, mimi siishi hapa. Nimepangisha maeneo ya Moonshine. Nikaja nyumbani, nikamwambia mwanangu ninunulie soda, kaenda kaniletea Fanta Orange.
Ilikuwa mida saa ngapi?
Kwa ni muda wa saa 4 kasoro.
Jana hakwenda shule.
Hakwenda, tulimwombea ruhusa kwa ajili ya maziko. Kwa hiyo tukakaa, akanunulia soda, akafungua, akamimina kwenye glasi, akanywa kidogo. Nikamwambia usinywe ya baridi, hizi za kwenu zinapoa. Akaniambia sawa. Nikachukua soda yangu nikanywa, nikamgaia mdogo wake, naye akaniambia mama usimalize, nikampa. Tukatoka hapa tuko wanne familia. Tukaenda msibani, tukamwambia mbaki hapa hapa, msifanyeje, msiondoke, mkicheza muangalie katuni, mkae hapa. Akasema sawa mama. Bibi yake akamwambia usiende kuoga kwanza mpaka nirudi, ili mkienda kunyoa nywele mkaoge kwa pamoja, mkaoge mkiwa mmeshanyoa nywele. Tukaenda msibani baba. Sina hata pressure, sina shida, mtoto nimemwacha vizuri, wala hatuna shida yoyote. Hapa nyumbani shida hamna, hata nje kwa majirani huko tuko sawa. Tukaenda zetu msibani, tumekaa msibani, mdogo wangu akanipigia simu muda wa saa 8. Akanipigia simu muda wa saa 8 mchana, shikamoo dada. Marahaba, vipi, uko wapi? Niko hapa msibani. Toka nje. Nikamwambia, akatoka nje, nikakuta amekaa mikono nyuma. Nikamuuliza, dogo vipi? Mbona umekaa una huzuni hivyo, umekamatwa? Una pingu? Akaniambia pingu sina. Nikamwambia sasa mbona umekaa hivyo kinyonge? Akaniambia panda pikipiki twende nyumbani kuna matatizo. Kwanza kabla ya hapo mdogo wangu tumekaa naye msibani akasema anaumwa na tumbo. Naenda nyumbani, tukamwambia tulia, naenda nyumbani. Yeye akaja. Sasa mdogo wangu alivyokuja sasa kuniita nje, akaniambia nyumbani kuna matatizo. Nikashtuka, nikajua yule anayeumwa na tumbo ndo anafanyaje? Ndo amezidiwa. Nikawaza napanda pikipiki lakini nguvu naona kama sina nguvu, ule mdogo wangu amezidiwa, ambao ndo ule pale. Nikapanda zangu tukaja nyumbani, nikamwambia dereva pikipiki niambie basi kinachoendelea. Akaniambia sister, nakuheshimu, nisamee, siwezi kukupa hizi taarifa ukiwa kwenye hii barabara huku barabarani. Nikafika nyumbani nikakuta mdogo wangu, nikashuka kwenye pikipiki nikaingia ndani ya geti, watu wamekaa kule pembeni kwenye zile frame pale. Watu wamekaa, lakini simuoni mtoto wangu mkubwa, namuona mdogo amekaa na mkubwa. Nikaingia, majirani wakaanza kunisemesha, he, mamake ndio huyu amekuja. Nikamuuliza kwani kuna shida gani? Dori akaniambia dada usipaniki, ni Light amefanyaje? Kapata tu matatizo kidogo. Jirani akapokelea akasema yuko ICU. Nikamwambia mimi niendeni huko kwa ICU. Twendeni huko kwa. Sasa ile wakati wananizuia mimi nikawachoropoka nikaenda kuwafuata kwao, ndo hivyo.
Ulivyosimuliwa unasema Lightness amepatwa na nini?
Nilivyosimuliwa, mamake mdogo ananiambia amerudi nyumbani, tumbo lilivyokuwa linamuuma, kakuta wanacheza nje. Wanacheza nje, kamwambia mama mdogo wao, umerudi? Kamwambia mwanangu naumwa na tumbo, chai ipo? Kamwambia ndio. Kamwambia kuna mkate? Hapana. Kuna 300 iko hapo, kaongezea 200, kaenda akamletea mkate, akamwambia na hii 1000 niletee vocha. Akaenda kuleta, akarudi. Mama mdogo akawa anakula kaka vocha, anaangalia TikTok. Kamaliza akaendelea kuangalia katuni zao. Sasa binti akamwambia mama yake mdogo, mama mdogo mimi naenda kuoga. Mama mdogo akamwambia, haya mwanangu, ile hivyo vyombo hapo nje usivioshe, nitaviosha mimi au nikakuogeshe? Majirani wamekaa hapo nje. Akasema hapana, mimi sasa hivi nishakuwa msichana mkubwa mama, naenda kuoga mwenyewe.
Kitu ambacho sio cha kawaida. Kwanza haogagi mwenyewe. Pili, akienda kuoga hajifungiagi chooni. Ataegesha ndoo kwenye nyuma ya mlango afu ataoga. Au aoge na mdogo wake warudi. Kaenda bafuni, kajifungua. Haijapita hata muda, mdogo wake akaanza kugonga mlango wa chooni wa chuma. Anapiga kwa nguvu, anapiga kwa nguvu. Ndio hapo mama mdogo akaona mbona mtu ajibu, naye akaenda akagonga, akasukuma, mwanangu fungua, mwanangu fungua, mbona hajibu? Piga na mateke mlango. Akasema huyu ameenda pia wameanguka. Ndo akazunguka kwa hapa hivi kuna nafasi. Kapita nyuma ndo akakuta amejinyonga. Mimi nilivyosikia hiyo story, mimi nilikimbia nikamkuta mtoto wangu Mount Meru pale. Nikamshika kama mama, nikamsalia kama mama, peleka mochwari.
Alijinyonga kwa kutumia nini?
Kanga aliyoenda kuogea. Na ndoo aliyokuwa ameenda na yale maji hajayaogea, yale maji hajayaogea. Na ile ndoo ya njano iliyokuwa kule bafuni akailaza, akajitundika nayo, lakini sio yule mtu ambao kama umejinyonga unalelea miguu. Miguu iko juu ya ndoo.
Na ile kitenge ameifunga kwenye dirisha.
No, kwenye yani shughuli labda ukaangalia kimlango tu kiko hivi. Mlango vile ambao unaenda unatundika hichi, unatundika hivi ili uweke, yani unatundika kitaulo chako kwenye kihenga hivi ili uoge, kama vile ambavyo vile vya special vinakuwa kile kimoja kile ndo ametundika tu.
Inaweza ikawa rahisi kiasi hicho.
Baba, sio rahisi. Mimi nimemwombea mtoto wangu, sio rahisi. Sijui ni nini ila Mungu ndo anajua.
Kwa hiyo alifunga kwa ndani,
Mlango ukafungwa kwa ndani, majirani, mimi sikuwepo. Kwa taarifa nilizopewa, kama ulivyoniuliza, majirani ndio waliovunja na kumwaisha mtoto hospitali. Mimi mama nimemkuta mapokezi tu Mount Meru. Nikamsalia mwanangu ndo nikampeleka mochwari.
hajaacha ujumbe wowote.
Aliacha usia wake tu ule pale, lakini sio kwamba ni usia wa kusema eti kuna maumivu, labda mtausoma wenyewe. Mtausoma mwenyewe. Kwanza ni katika kuhamishwa hamishwa vitu ndo kakutwa pale chini ya msalaba.
Alikuwa anapitia nyakati zozote ambazo zinahusiana na hali ngumu ya maisha, labda alikuwa halipiwi ada kwa wakati, alikuwa anaona maisha ambayo mnapitia.
Hapana, ni mwimbaji, ni mwimbaji wa Sunday school. Pia mimi ni mfanya biashara, kwa hiyo changamoto kama za ada, kwanza shule anayosoma ni ya Levolosi. Haina ada, ni mavazi. Walimu wametoka hapa muda si mrefu. Kwa hiyo pale uniform zake ziko smart, ziko hapo ndani. Viatu viko smart hapo ndani. Shuleni ni hela ya kula tu ndo tunalipa, hela ya umeme na maji. Yuko darasa la 6A. Yes.
Binafsi yako umepokeaje hivi kama mama? Unahisi tu ni jaribu ambalo Mungu amekupitisha, utavuka ama ni?
Mungu kanipa, kaamua kumchukua. Jina lake lihimidiwe. Sina lingine kaka. Ni ugumu sana kupokea kama mzazi, lakini ndio Mungu amemchukua kama Mungu, siwezi kumrudisha.
Kuna mazingira yote ambayo alionyesha jana, huenda kwa vyovyote wewe sasa hivi unahisi bo mtoto atakuwa alikuwa ananiaga kwa vyovyote, au matendo alikuwa anafanya kidogo yalikuwa anaashiria labda alikuwa na mamake mdogo, saa ingine alikuwa anamwambia hivi vile, labda mnahisi ndio alikuwa anaenda kufanya maamuzi.
Ningehisi hata msibani nisingeenda. Ningehisi ningebidi hata nimpime kama ana homa. Sijahisi chochote. Tumeondoka hapa tukiwa wanne, tukiwa happy. Tunaenda msibani. Yaani tuna furaha kabisa, yani unajua ile furaha. Tumekaa hapo, tumecheka, tumemaliza, tumeondoka. Yaani hata ishara ya kusema kwamba nimejikwaa basi hapo nirudi nyumbani, la pale katike. Hakuna.
Alikuwa ni rafiki wako kiasi gani mtoto?
Alikuwa ni rafiki yangu, alikuwa ananipenda.
Lakini si sana mama, ukitaka bibi akupende zaidi uwe unaenda kanisani.
Ubarikiwa mkono watoto wangapi?
Nimebarikiwa kuwa na watoto wawili, nimebaki na mmoja.
Kwa majina naitwa Mwinjilisti Saria Swai, ninaishi Mianzini. Kweli kwenye taarifa nimepata kwa huzuni kiasi ambacho sikutegemea hata kidogo, sababu mjukuu wangu mimi huwa naishi naye tu tangu alivyojifungua hivi mama yake, mimi ndo naishi nao. Kwa hiyo alikuwa ni rafiki yangu, yaani alikuwa ni mtoto ambaye ana hamasa, ni mtoto ambaye hata ukimchapa hana kiburi. Maana miaka yote nimekaa naye, nimeishi naye. Angekuwa ni mtoto mwenye kiburi angekimbilia hata kwa mama yake aseme bibi ananitesa. Nimeumia, nimeumia sana, sijui nitafanyaje. Haitajifutika, yaani historia ni ngumu, sijui nitasahauje, maana mtoto alikuwa ni mcha Mungu, alikuwa na maono. Mimi nikiumwa ananiambia bibi, amka, amka umeze dawa. Jumapili saa 12 ameshaamka, ameandaa nguo zake za shule za kanisani. Alikuwa ni mwalimu mzuri wa kufundisha wengine Sunday school. Leo tumemkosa mtu wa muhimu sana kwenye kituo cha Ngaramtoni. Lakini tukio la jana kama mamake alivyoelezea, tulikuwa tuna furaha jana, ingawa tulikuwa na msiba wa dada yetu Riverside. Lakini kweli tulivyowaacha tulifanya na dua hapa, sala, tukaomba. Basi tukamwambia, akaniambia bibi, mimi nataka nikaoge. Nikamwambia hapana, usioge maji baridi. Oh. Nikamwambia ngoja tukirudi tutakubandikia maji ya moto uoge. Akasema sawa. Kwa hiyo ndio hivyo tulivyorudi tukakuta amesha mambo ndo hayo yaliyotokea.
Mara nyingi mkiwa kanisani mnahubiri mfano wa Ayubu ambaye alipita nyakati ngumu. Wewe ni mtumishi, katika hili unasemaje?
Ayubu alipita kikombe kizito sana, na Ayubu alikuwa ni mtumishi, wala hakukata tamaa pamoja na mapito aliyokuwa anapitia. Hiyo pamoja na utumishi wangu mimi kwanza ni mama mjane na watoto 6 na wajukuu 5, mmoja ameondolewa. Mshukuru Mungu kwa kila jambo.
Unahisi kuna mkono wa mtu ama ni maamuzi ya mtoto huyu?
Mimi siwezi kuzungumza kwa sababu anayejua sasa ni Mungu. Siwezi kusema kuna mkono wa mtu wala haupo. Mimi kwa hali niliyoiona jana, ninasema tunamwachia Mungu tu.
Ingekuta sasa wewe sio mfiwa sasa, wewe ni miongoni mwa watu ambao mnasimamia msiba huu. Kama unavyoenda kwenye misiba mingine unahubiri, ungewaambia nini watu kwenye hiyo familia uliyokuta mtoto huyu kajinyonga, na wewe ndio mtumishi? Sasa unazungumza kama mtumishi, sio mtu wa familia tena.
Ningekuwa ni mtu ambaye sijafiwa na mimi ni mtumishi, ningewatia moyo pia watu wa Mungu, kwa sababu majaribu yapo na majaribu yanatokea kwa njia nyingi tofauti. Unaweza ukajiona leo ni mzima, lakini baadaye unaondoka. Hatujui ni nani anatangulia. Ya maisha na safari ni ndefu sana na ina fumbo kubwa. Basi tunatakiwa tu, ningewatia tu na watia tu watu wa Mungu moyo kwamba wamtazame Mungu, na sisi pia kama familia hii Sisi tumeamua kumwishia Kristo, hatuna tumaini lingine, ingawa inaumiza, ingawa tunashindwa cha kusema. Sisi tunasema tu tulimpenda Laiti na Mungu amempenda zaidi. Jina lake libarikiwe.
Ujumbe huu ukiutafsiri kwa ulimwengu wa roho kama mwinjilisti unamaanisha nini?
Ujumbe huu, huyu mjukuu wangu Laiti, kuna kipindi nilikuwa napitiaga mapito sana, alikuwa ni mshauri wangu. Hii karatasi hajaandika leo wala juzi, ya siku nyingi. Sasa walikuwa wanashindanaga na mwenzake, ya kwake yule mwingine ameweka kanisani. Kwa hiyo akaandika tu ya kwake, na nadhani nayo alipenda kunitia nayo moyo kama bibi yake, kwamba Mungu atusaidie kwenye familia yetu, kwa sababu sio mapito kidogo nimepitia na familia, lakini pia nimesimama nikiwa namshukuru Mungu kwa sababu Mungu amekuwa yani rafiki yetu, amekuwa faraja yetu, amekuwa mwalimu wetu, anakuwa mfariji kila wakati. Kwa hiyo sisi hatuogopi, pamoja ni wajane, pamoja na Mungu amempenda, amemchukua. Sisi tunachosema hatutavunjika moyo, zidi kutumika kwa Mungu kwa nguvu kubwa zaidi. Yes. Asante.
Naitwa Julius Paulo Laiza, mbalozi wa shina namba 22 kitongoji cha Namayana. Nilikuwa nafikiri ni muda wa saa 8 kasoro hivi, tulisikia kama watu wanagonga gonga huku kwenye kitu kama mlango kwenye nini, lakini sasa hatukushtuka kama ni kitu gani kimetokea, kwa sababu hapa nyuma tukio hilo lililotokea kuna gereji. Kwa hiyo inawezekana alikuwa anagonga gonga nini, anagonga gonga magari. Kwa hiyo sasa sisi tukawa tujafanyaje, hatukuweza kutoka mapema. Sasa baada ya hapo tukasikia kilio. Tuliposikia kilio ndio ikabidi sasa tufanyeje, tutoke. Tumetoka tukakutana na pikipiki ya bwana mmoja anaitwa Suma, amemshika binti ambaye nafikiri ndio hatunaye sasa, ameshikwa na mtu aliyoko nyuma. Kwa hiyo kulikuwa na dereva wa pikipiki, kulikuwa na huo mwili ambao ndio mtu ambaye nani na mtu kulikuwa na nyuma ambaye alikuwa amemshikilia. Basi tukaja hapa kwenye eneo la tukio, tukamkuta mama yake mdogo yuko hapo analia na kina mama baadhi wanambembeleza bembeleza hapo. Lakini baada ya muda alirudi yule bwana Suma akatuambia kwamba binti yuko salama. Sasa mama akawa na mama mdogo akawa anataka kwenda huko, tukawasihi kina nani kina mama akamwambia mzuieni, msimfanyeje, msimkubalie aende huko, maanake kuna kina mama tuliwateua wakaenda kule. Kabla hata hatujafika kule, pikipiki tu kuna mama alitangulia kumfuata. Kwa hiyo baadaye wakatoka kina mama wawili wakaenda wapi? Wakaenda huko kwa Dr. Wanjara. Basi baada ya kurudi huko ndio tukasikia hatunaye tena, amefariki.
Alifanya nini?
Nani
Yaani ulivyoambiwa, ndugu amekuambia kwamba huyu binti amekufa kwa sababu gani?
ni swala la kujinyonga, na amejinyonga chooni. Sasa kilichotusumbua zaidi ni makelele yale, na alipoingia waokoaji walipoingia huko ndani walimkuta tayari amesimama juu ya ndoo, kuna ndoo ya kuchotea maji, amesimama alafu amejitundika juu. Ndio tukio ambalo limetokea, nafikiri ni la kujinyonga.
Hili limewagusa kiasi gani?
Ni kweli hili limetuumiza sana, kwa sababu jaribu kuangalia hii familia, ni familia ambayo huwa inakaa, sijawahi kuona matatizo yake kabisa. Familia ina ujirani na watu, na ujirani na uongozi, hata bibi yao mara nyingi huwa tunashirikiana naye, maanake mimi niko pale ofisi ya kitongoji kama katibu wa mwenyekiti. Kwa hiyo hatujapokea kwa furaha zaidi. Na baada ya hapo nilimjulisha mwenyekiti wa kitongoji kwamba mama Isaria amefiwa na mjukuu wake. Akanijibu kwamba Tungekutana tufike hapa jioni, lakini sasa kulikuwa na msiba mwingine kule juu ambao kidogo ulizuia zuia watu. Kwa hiyo ndio hali halisi ilikuwa imejitokeza.
Unahisi mtoto nini kilimpata na ushauri wako kwa wazazi juu ya watoto, kwa sababu mtoto huenda alikuwa na la moyoni la hasemi?
Mimi nilihisi kwa huyu mtoto kama vile unajua kisaikolojia unaweza kuhisi mtu kuchukua nani ghafla hivyo na hakuwa anaumwa na alikuwa ameachiwa mdogo wake amwangalie. Maanake nasikia bibi yake alimzuia kwa vile wao wanaenda kuzika huko juu, wakamzuia yeye amwangalie mdogo wake. Sasa hili tukio lilivyotokea, alidai kwamba anaenda kufanya nini? Anaenda kuoga. Sasa kwenda kuoga huko ndio akakutwa hayuko tena, baada ya mdogo wake kutoka kumfuata huko chooni. Lakini sasa mimi nilihisi kwamba labda katika hali kama hiyo, nilihisi kama labda amekasirishwa na nini, manake sio rahisi mtoto akafanya jambo kama hilo la haraka sana, na amekaa na mwenzake kuanzia hiyo asubuhi mpaka muda ule. Kwa hiyo mimi ndicho nilichohisi. Sasa mimi usia wangu, nafikiri umeniuliza usia kwa wazazi, wawe makini na nini na watoto. Mara nyingi hata kama mtoto amekosa usimuudhi, manake inawezekana kuna kukorofishana na mtoto sijui na nini, manake mtoto alikuwa haumwi na amekaa na mdogo wake, ndio ile tunakuja kupata taarifa kwamba amejinyonga.